Taracha.
Na tukirejelea taarifa yetu ya awali, naibu kamishna wa Soni Sigowet Joseph Lewa amelaumu wizi wa mifugo unaosababisha ghasia za jamii sehemu ya Nyakach katika mpaka wa kaunti za Kisumu na Kericho. Akizungumza na wanahabari, Lewa hata hivyo amesema serikali inaendeleza jitihada za amani na utulivu miongoni mwa jamii, huku maafisa wa kikosi maalum cha kupambana na wizi wa mifugo wakishirikiana na viongozi wa jamii kifuatilia ng'ombe walioibwa kutoka pande zote. Aidha, wanamchunguza mshukiwa wa wizi wa mifugo anayeaminika kuchochea ghasia zilizoshuhudiwa na kupelekea mauaji.
Kuna anti-stock theft security officers pamoja na National Government Administrative Officers pamoja na vikundi mbalimbali both from Nyakach and both from Soin Sigowet wanaendelea kutafuta hiyo mifugo ambayo ilipotea, na tunahimiza wananchi pia wakiona suspicious stock ama wakiona magari ambayo inatumia ng'ombe ambazo ziko suspicious pia waweze kutusaidia ili tutambue. Serikali inachukua hatua ya kwamba National Government Administrative Units ama officers wote waweze kwenda mashinani kutoka assistant chief na chief waweze kufanya baraza, waongee na wananchi, waweze kuweka usalama na wasichukue sheria mikononi. Na pia tutaweza kuendeleza peace meetings katika viwango vya sublocation na location na division na sub county. Na jambo lingine pia walinda usalama pia wanatusaidia kuweza kushika doria hapa na pale, na ya kwamba wananchi ambao watapatikana katika kuvunja sheria basi sheria itachukuliwa kulingana na hiyo hatua.
Na mtazamaji, kufikia hapo na kwenda kwenye pumziko fupi, nitakuwa narejea na taarifa nyinginezo ndani ya muda usiokuwa mrefu. Usibanduke ulipo.